Ya lecturers wetu.
Chama cha ODM kimeandaa zoezi la mchujo katika eneo bunge la Ugunja kwenye harakati za kutafuta mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Wakazi walistahamili kibaridi kikali mapema leo asubuhi wakijitokeza katika vituo vya kupiga kura zaidi ya 60.
Huku maandalizi ya uchaguzi mdogo wa tarehe 29 mwezi Novemba yakiendelea kushika kasi, chama cha ODM kimefanya zoezi la mchujo wa wawaniaji wa kiti cha ubunge cha Ugunja ili kupata mgombea atakayemenyana na wenzake kutafuta nafasi iliyoachwa wazi na Opiyo Wandayi baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa kawi.
So these are the opportunity for them to exercise that democratic right to nominate one of us to now face the final ballot, which will be conducted by the IEBC.
I want to also express my utter disgust in the arrangement the ODM party has conducted this particular by-election. It is already shambolic. One, we did express our desire that if the polling stations are merged, let them also advertise or publish that the merged stations are covering which station.
Licha ya kuwa shughuli hiyo iliendelea kwa utulivu, kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya wagombeaji wakidai kuwa kulishuhudiwa visa vya wizi, huku karatasi za uchaguzi huo zikipatikana katika maeneo bunge jirani ya Alego na Ugenya.
We have a situation where members are complaining about their registration. But basically, if you not change the place of registration, it's difficult to address the issue. But until a few minutes back when I called the commission in charge of Siaya County, complaining about people registering and being able to vote. So today, right now, if you try to register, you will be stopped because you've made a complaint. Ours now is to investigate how much was this, how much was this abused, because for Ugunja, where we have a by-election, nobody was supposed to become a new member.
Mimi kama Nyamombasa, mimi ni mtu wa ODM. Kama ODM watafanya uchaguzi vizuri, nitakubali kuenda kufuata huyo ambaye atashinda na party ya ODM.
Clement Masombo, KTN.